Hebu shika mtoto wako wewe, ni nini?
Ah, mama, hebu mtingize kiasi.
Sasa natingiza mtoto, si shika mnyonyeshe, shida yako inakuanga nini wewe?
Si usimame umtingize kiasi.
Na ukifanya nini?
Mama, kwani wewe natumia simu?
Sasa na simu ndio nini kuliko mtoto kwanza wewe?
Hebu tingiza mtoto.
Hebu shika mtoto.
Mtoto ako na 3 months hafai kunyonya.
Yaani mtoto ako na 3 months sasa hivi kumnyonyesha, shida yako inakuanga nini, msichana?
Mtoto anafaa kunyonya 2 months. Hebu mtingize.
Hey, wow. Nakwambia makubwa. Sasa hebu nikuulize, mbona unataka kunyonyesha mtoto wako? Na huyu mtoto ni wako. Kwani mimi mtoto ni wangu na ni sijui nimtingize?
Ai, mimi sitaki matiti yangu ianguke.
Oh. Oh. So ni ati hebu sikiza, ni ati hutaki matiti yako yaanguke, si ndio?
Kwani wewe utaniharibia figa?
Juu ya mtoto wako.
Eh.
Mbona ulipata in the first place? Eh?
Ima mwezi niuliza hivyo.
Nakwambia wasichana siku hizi. Yaani mtu anaenda anapata mtoto kwa form 2. Lakini kumnyonyesha inakuwa shida. Oh, sijui mara oh, sitaki figa yangu sijui figa iharibike mara oh, sijui soko inafanya nini. Lakini mtoto saizi mtoto ako na 3 months. Na mtoto anapaswa kunyonya for 6 months.
Hiyo ni miezi mingi sana.
Mimi binafsi nilikunyonyesha for 2 years. Mbona matiti yangu haikuanguka?
Mom, sikuwa nasema hivyo.
Eh? Nakuuliza, mbona matiti yangu haikuanguka? Juu nilikunyonyesha.
Mom, sikuwa nasema hivyo.
Shika abegi, shika mtoto wako mnyonyeshe. Mimi siko hapo ukifanya.